Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Iko Wapi Huruma Yako E Mama Yangu. Katika sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Taimur alikuwa ameenda kufunga mlango kisha akaenda kwenye begi akawa ametoa waya fulani hivi na kutoa simu yake mfukoni. Alichukua simu ya Dr. Raulia na kuchomeka waya ule uliokuwa umekwisha chomeka kwenye simu yake. Aliklikili baadhi ya maeneo na sasa alikuwa ameanza kukopi kila kitu kutoka kwenye simu ya Dr. Raulia kuja kwenye simu yake huku akiwa anavua shati lake. Alipomaliza alifuta simu vizuri na kuirudisha sawa sawa na alivyokuwa ameikuta, kisha akaenda kufungua mlango na kuzama ndani bafuni akiwa na simu yake. Aisha karudi ndani na kuchukua simu ya Dr. Taimuri kisha akaipeleka. Kilichoendelea msikilizaji, basi twende pamoja katika sehemu hii hapa ya tatu. Mtunzi ni Sarma Rashid Ramadhan, director Owen kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia. Na unapata simulizi zetu kupitia Android application S Mix App, WhatsApp 0677062012, bila kusahau YouTube channel ya Simulizi Mix. Twende pamoja katika sehemu ya tatu, nina mengi sana ya kusimulia. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo. Karibu. Waliweka muziki kwenye simu ya Dr. Raulia na Mrs. Muhammad alianza kucheza cheza tu huku akiwa anamwagia maji ya vyombo. Mama, hebu acha bana, usimwage maji usiku jamani. Aliomba Dr. Raulia na kutaka kumnyang'anya kikombe Mrs. Mahmud ambaye alikuwa amejimwagia maji yote yaliyokuwa hapo kwenye kikombe kifuani kwake. Aisha alikuwa anacheka na Mrs. Mahmud naye pia alicheka kisha akampa kikombe na kukimbia pale jikoni. Aisha, hebu mfuate bibi. Aisha, hebu mfuate bibi. Tizama asiharibu vitu vya watu. Sawa. Buta alikuwa ameingia ndani na kumnyang'anya lile dodoki la vyombo. Dr. Raulia, samahani, lakini sheria za hii nyumba anaishi humu ndani haruhusiwi hata kususa kikombe, na kama ukikutwa basi wote tutachwa kazi sisi. Ni sawa, lakini mimi ni mwanamke. Nitawezaje kula na kuacha vyombo vikiwa vichafu tu? Najua, lakini ndio sheria hii nyumba. Tafadhali usifanye tukaiona hii kazi ni ngumu, tunakuomba sana utupishe. Aliita Butler na akaingia mfanyakazi mmoja. Unathubutuje litokee hutaki kazi yako? Samahani Butler. Fanya kazi zako haraka sana. Dr. Raulia, tafadhali hebu naomba urudi ndani kwako. Sawa. Dr. Raulia aliosha mikono yake na kisha akawa amepangusa na kitambaa kikavu. Hawa watakuwa wameshaenda chumbani hawa. Akaelekea chumbani moja kwa moja na kwa bahati mbaya alipamiana na Taimuri ambaye alikuwa akitoka nje baada ya kumwona Aisha akiwa yuko nje na Mrs. Mahmud akiwa anakimbizana. Ukiwa unatembea utizame basi. We kama watembea ukiwa unatizama mbona umenigonga? Akauliza Dr. Raulia na kufoka. Taimuri alimkamata mkono wake na kumpeleka ukutani. Unajua kitu gani ambacho nachukia zaidi katika hii dunia? Mwanamke kunifanyia hivyo ulivyonifanyia sasa hivi. Hebu niache bwana, niumiza. Dr. Raulia alimsukuma Taimuri na kutoka pale ukutani alipokuwa amewekwa. Taimuri alimtizama na kutikisa tu kichwa chake kisha akawa ametoka zake nje. Aisha, Aisha! Aliita tena ila bado palikuwa kimya tu. Alielekea dirishani baada ya kuona dirisha liko wazi. Huyu mshenzi kwa nini kaacha dirisha wazi? Alijiuliza, na alipokuwa amefika dirishani alimuona Taimuri akiwa anamuita Aisha, na hapo alifanikiwa kuona namna alivyokuwa kifuani. Wow. Wow, wanaume wenye nawapendaga mimi sasa jamani. Mama njoo bana, hebu acha ukimbia kimbia usiku sasa hivi. Mrs. Muhammad alizidi kukimbia zake ila gari lilipokuwa limeingia alisitisha kukimbia na akabaki akiwa amesimama analitazama. Taimuri alimwahi na kumshika mkono. Na akashuka Montum na Mrs. Mahmud alipokuwa amemuona tu alijificha kwenye kifua cha mwanae kwa kumkumbatia kabisa. Montum alipita na mama yake wakiwa wanaingia ndani na kukutana na Dr. Raulia mlangoni. Wote walishtuka na kusitisha mwendo wao. Vipi kama mmeona mzimu hivi au? Kwa nini tuone mzimu? Kwanza hakuna anayekuogopa wewe, alijibu Mwantumu. Hata mimi siwaogopi, alijibu Dr. Raulia na kuplay video ikiwa inaonyesha jinsi namna alivyokuwa ameenda kufukua kaburi ambalo alikuwa amemzika yeye. Mama Aisha alikuwa anataka kumkwapua simu na Dr. Raulia akarudisha nyuma mkono wake kisha akawapita na kuwauliza. Hivi mnawezaje kwenda kumtafuta mtu aliye hai? Au mlihisi kwamba mmenifananisha? Alicheka tu na kuondoka akiwa anawacha pale akiwa anashangaa shangaa. Alifika nje kwenye mwanga mkubwa tofauti na ndani walipokuwepo na kupamiana tena na Taimuri. Aisee binti, tazama unapokwenda. Alizungumza Taimuri akiwa anamtizama usoni. Alipokuwa ameshusha macho yake kifuani, aliona kitu ambacho hakutegemea kabisa ukiona kwa wakati ule. Hebu pisha huko.
Alimsukuma Laulia na kuingia zake ndani. Dr. Laulia, una manyoya mazuri sio kama ya mamangu yamelala. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Aisha iliyokuwa imemfanya Laulia ajitizame kifuani kwake. Na nguo aliyokuwa amevaa ilikuwa ni nyeupe na nyepesi plus kumwagiwa maji na Mrs. Mahmud kulifanya kifua chake kionekanike kwa uzuri zaidi kwa namna jinsi kilivyo. Aliweka mikono yake kifuani akajificha, kwani alitambua Taimuri alikuwa ameshamuona. Oh Mungu wangu. Mama, umeona sasa ameshajithibitisha kwetu kabisa kwamba ni yeye. Tupo katika matatizo, tunapaswa kumuua. Wewe hebu tumiaga akili. Kama angelikuwa na ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba sisi tulikuwa tumehusika na kumfanyia ule ukatili, sasa hivi tungelikuwa tupo kituo cha polisi. Mimi nadhani kwamba anakusanya ushahidi ili atudake. Tunachopaswa kufanya hapa ni kuwa makini na nyendo zetu, alijibu Mama Aisha. Ah, na hii ndio sababu ya yeye kuja katika nyumba yetu. Mama, nadhani tunapaswa kumfanyia fitina hadi aache kazi na kuondoka. Au tumwambie Kasiani kuhusu yeye, aliuliza Mwantumu. Upande mwingine wa simulizi, bosi, taarifa zote kuhusu Dr. Laulia hizi hapa. Asante Theo, unaweza kuondoka. Kasiani alimtaka sekretari wake aondoke. Alivuta faili iliyokuwa imeletewa pale baada ya kuondoka kwa Theo. Raulia Rahem Katada, miaka 24, degree holder, mtoto wa mwisho kati ya watoto wawili wa waziri Rahem Katada. Alishtuka na kurudia kusoma tena kwa mara nyingine tena. Mtoto wa mwisho kati ya watoto wawili wa waziri Katada. Ni kwamba nasoma sahihi au mtoto wa waziri wa viwanda Mheshimiwa Katada? Kwamba nilikuwa nimembaka mtoto wa waziri Katada miaka 5 iliyopita? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani kama nimejiingiza kwenye msala mzito namna hiyo. Swahili alijiambia Kasiani, akajikuta akiwa amekosa hata nguvu ya kuendelea kusoma wasifu wa Raulia. Simuliita na alikuwa ni mkewe Mwantumu. Mwantumu, Kasiani, na habari mbaya kwa ajili yako. Yule msichana uliyembaka miaka ya nyuma iliyopita ndo huyu Dr. Raulia, na tulimzika akiwa hai lakini hajafa. Leo tumeenda kule tulipokuwa tumemzika, wala hata kuwa na maiti. Hizo sio habari mbaya kama hizi ambazo nazo kwenda kupatia sasa hivi, alijibu Kasiani. Habari gani mbaya zaidi ya hizi tena? Akauliza Mwantumu na kuweka loudspeaker. Raulia ni mtoto wa waziri wa viwanda Mheshimiwa Katada. Katada? Huyu waziri wa nchi yetu? Akauliza Mama Aisha akiwa anashangaa kweli kweli. Kaka yake Swahili ndio mwenye hisa nyingi katika kampuni yetu. Kama unakumbuka ule mwaka tuliokuwa tumeyumba sana kifedha tukawa tumepokea bilioni 5. Hii inamaanisha kwamba alikuwa ameshaanza kutufuatilia kuanzia kitambo tu. Mwantumu miguu yake ilikuwa imekosa nguvu na kujikuta akiwa ameketi chini. Tunafanyaje sasa? Akauliza Mama Mwantumu. Mnafanyaje? Mfukuzeni, muondoeni kabisa mwanamke hapo nyumbani. Tunamwambia nini Taimuli juu ya ile? Kwa nini tunamfukuza? Afu pia wakati tunafukua kule tulipokuwa tumemzika, ana nini? Embu msinichanganye mimi, malize tisa kwa nini? Ana video yetu. Akamalizia kauli yake Mama Aisha. Nini? Kwa nini mmekuwa hamko makini namna hiyo? Sasa hapa tunafanya nini jamani? Akauliza Kasia, na Theo alikuwa mlangoni akiwa anamrekodi kila kitu. Alituma video ile na kupiga simu. Swahili, asante sana Theo, wewe ni rafiki bora sana kwangu. Usijali, haya yote nafanya kwa ajili ya Raulia. Najua unampenda sana Raulia. Mapenzi yako juu yake hajawahi kabisa kupungua tangu apoteze kumbukumbu kwa tukio lile la kutisha, alijibu Swahili. Usijali Swahili, nitahakikisha Raulia anapata haki yake kwa namna walivyokuwa wameweza kuharibu maisha yake, na baada ya hapo nitajitambulisha kwa Raulia kama mwanaume wake ambaye nilikuwa napaswa kumua siku aliyokuwa amebakwa na kufukiwa huko akiwa yuko hai. Nashukuru sana Theo kwa kusimama na mdogo wangu kwa kipindi chote hicho. Hata alipobeba mimba ambayo ilikuwa ya kwako pia, na kuhakikishia kwamba subira yako itakuwa na malipo makubwa sana. Vipi, bado tunamtumia Taimuli kama chambo? Akauliza Theo. Ya, hakuna mtu wa pembeni ambaye anajua kwamba Taimuli hahusiki na lolote katika hili. Hata rafiki wa Raulia pia anadhani Chimami ni mtoto wa Taimuli. Anko, aliita Chimami mwenyewe akiwa na mdoli wake. Na mwango wangu. Mami leo harudi? Aliuliza Chimami. Theo baadaye, alikata simu Swahili.
Kiukweli nisikudanganya mko wangu. Mami hawezi kurudi leo wala kesho. Amepata kazi ya kufanya, itamchukua muda kidogo, ila atakapokuwa amerudi hatokaondoka tena. Wow, kweli? Akauliza Chimami. Ndio, hivi leo nimesomea kule Chimami hadithi ya Princess? Hapana, hujanisomea bado, alijibu Chimami, na anko alimwambia, twende mbo nikakusomea ili ulale. Upande mwingine wa simulizi yetu, mambo gani haya kuanza kuonyeshana vitu vya ajabu ajabu usiku usiku hadi nashindwa kulala? Alalamika Taimuli ambaye alikuwa anageuka geuka tu pale chini alipokuwa amelala. Ba mdogo, aliita Aisha. Naam, hujalala wewe? Ah, washa taa basi ya simu yako, aliomba Aisha, na Taimuli aliwasha taa ya simu yake. Aisha alitoka kitandani na kumfuata pale chini alipokuwa amelala. Kisha akawa amelaza mkono mmoja wa Taimuli na kuegemezea kwa kulaza kichwa chake na kumsogelea akiwa anamkumbatia. Hapa chini kuna baridi bana, usilale hapa. Kalale na bibi kule kitandani. Alikataa kabisa Aisha na kumwambia zima taa kwenye simu. Aisha, chini kuna baridi, usilale binti yangu. Ah bana, wewe zima taa, mimi nataka kulala na wewe. Dr. Ulia aliinuka kutoka kitandani na kuleta blanketi nzito kiasi. Haya, amkeni niwatandikie, maana wote hapo mmekutana wabishi watupu. Lauli alitandika vyema na baada ya kuona panafaa sasa kulala, akarudi zake kitandani na kulala. Aisha naye alimkumbatia Taimuri na wakalala zao. Asubuhi kulipopambazuka, Taimuri alimrudia Aisha njiani ambaye alikuwa akisinzia huku akiwa anakimbia. Hebu changamka basi dogo, upunguze mafuta hayo. Ba mdogo, mimi nataka kulala bana, akalalama Aisha akiwa kwa njiani. Ona bibi yako anakushinda kule, alizungumza Dr. Raulia akiwa na yeye na Mrs. Muhammad wakiwa wanakimbia kwa wameshikana mikono. Ba mdogo, tuwashinde. Aisha alimshika mkono Taimuri na kuanza kukimbia sasa. Palianza kuingia saa 12 na walikuwa wako njiani wakirudi nyumbani kwa kutembea tu mdogo mdogo. Ba mdogo, aliita Aisha akiwa anafunguliwa maji na Taimuri, na yeye Taimuri akianza kuyanywa. Manyonyo ya Dr. Laulia mazuri eh? Taimuri alijikuta akiwa anayatema yale maji, kwani Laulia na Mrs. Muhammad walikuwa wako mbele kidogo tu kwa hatua kama 5. Taimuri alimfinya sikio lake. Wewe mjinga nini? Unaulizaje mimi swali kama hilo? Au inauma? Taimuri alimwachia na kumwambia kuwa na adabu. Walifika nyumbani, Dr. Laulia alitangulia bafuni akiwa na Mrs. Muhammad pamoja na Aisha. Huku Taimuri akiwa chumbani kwa Aisha ameenda kuongea tu. Dr. Laulia alijibu Dr. Laulia kana muogesha Mrs. Muhammad aliyekuwa amemvisha mtandio. Una manyonyo mazuri, aliongezea Aisha na kumfanya Dr. Laulia ajitizame, mbona alikuwa amevaa taulo na kifua chake alikuwa amekiziba tu vizuri. Umeonea wapi wewe? Aliuliza akiwa anamtizama. Ile jana usiku hata baba mdogo aliyaona, alijibu Aisha. Alicheka Mrs. Muhammad. Mtoto mshenzi wewe, alizungumza Dr. Laulia akiwa anarudia kumsugua Mrs. Muhammad. Ila hata baba mdogo amekataa, Aisha ana kifua kikubwa, jana nililalia. Aisha, hebu funga mdomo wako wewe. Kama vipi nenda kaongea na babako mdogo huko. Aisha alifunga lipsi zake ishara ya kwamba hatasema lolote lile tena. Aisha aliita Mwantuma ambaye alikuwa ameamka muda huo. Alisikia maji yakiwa yanamwagika bafuni na alizani mwanae ndo anaoga. Alifungua mlango pasi na kugonga na kumkuta Taimuri akiwa anajifunga taulo lake. Alibaki akiwa anamtazama tu kifuani kwake. Vipi? Akauliza Taimuri baada ya kumwona Mwantuma amkodolea tu macho. Samahani, nilizani Aisha ndo anaoga. Sawa, unaweza kutoka nivae nguo? Aliuliza Taimuri na Mwantuma akajibu ndio, kisha akawa ametoka kana kumbuka jinsi alivyowahi kulala na Taimuri, namna alivyomkosha kweli kweli. Alifika mlangoni na kukumbuka asubuhi alipokuwa amemshika Kasian kwa ajili ya kuhitaji huduma alivyokuwa amemtolea nje. Liwalo na liwe, kwa kuwa amelala, acha nifidie zangu kwanza, ndio itakuwa ni njia bora kabisa kumnyamazisha. Alijiambia hivyo na kurudi ndani. Alimkuta Taimuri akiwa na chana zake nywele na alimvaa kwa kumtoa taulo lake, kisha akaanza kushika pasipo stahili. Taimuri hata kuhangaika naye, alijinyongesha pale na kuanza kuvua nguo zake, ila alishangaa mbona hakuna majibu yote kutoka huyo wa upande wa pili. Umeshamaliza ujinga wako? Harudishe taulo langu lipolikuta Mwantumu haraka sana. Alifoka kwa kelele, na kwa wakati huo Dr. Laulia alikuwa akipita pale akiwa na glasi ya maziwa. Huu mwehu anaongea na nani muda huu? Alijiuliza na kuamua kuingia pale ndani.
Alimkuta Mwantumu akiwa ameshika taulo la Taimuri na ndio alikuwa anataka kulifunga. Taimuri alishika taulo lake na kulifunga mwenyewe huku Dr. Raulia akibaki akiwa anatizama tu. Samahani, nadhani nimekuja wakati mbaya. Dr. Raulia aliondoka huku akiwa analalamika. Mwanaume mshenzi sana huyo, mjinga kabisa. Alijikuta akiwa anatukana matusi mfululizo kwa analia. Dr. Raulia, mbona unalia? Akauliza Aisha. Mimi hapana, alijibu Raulia na kufuta machozi yake. Kunywa maziwa bibi amepumzika, usimwamshe. Dr. Raulia aliingia bafuni na kwenda kufungulia maji ili aliye vizuri. Taimuri naye aliingia ndani. Daktari yuko wapi? Bafuni, alijibu Aisha na Taimuri alizama ndani bafuni. We Taimuri mshenzi, toka bafuni. Taimuri alipokelewa na kibao kutoka kwa Raulia. Raulia, si kama ulivyoona. Si kama nilivyoona. Yaani nimeona kabisa mnavuana nguo, nasema si kama nilivyoona. Kwanza hata hainihusu, mwanaume mchafu, we toka bafuni sasa hivi. Taimuri alishusha pumzi tu. Sawa natoka, lakini sio kama ulivyoona. Taimuri out. Akarudia kauli yake Raulia na Taimuri akatoka zake nje. Hapo alimkuta Aisha mlangoni. Ushaharibu mapema tu, alizungumza Aisha. Namwambia sio kama alivyo, lakini hata hanielewi. Sasa mwanamke unamwelezaje kidogo tu hivyo? Muelezee, muelezee hadi umuelezee tena, kama haelewi una mdomo ushamaliza, alizungumza Aisha. Mjinga huyu. Yaani namwambia atoke na anatoka kabisa, alijiambia Raulia huku akiwa anafuta zake machozi. Raulia aliita Taimuri na kurudi tena ndani. Toka hapa, alisema Raulia akiwa anakamata kifaa cha chuma cha kuwekea sabuni na kumrushia Taimuri kichwani. Kilimlenga juu hicho kidogo na palipasuka huku pakianza kutoa damu. Taimuri, aliita Dr. Raulia baada ya kuona kashamuumiza. Taimuri alitazama na ilikuwa ni damu. Nilikwambia toka kuanzia saa nyingi tu, afu hata usikii. Dr. Raulia alikuwa akitibu kidonda cha Taimuri huku akiwa bado ni mlalamishi kweli kweli. Ai, pole pole, pole. Alianza kuweka dawa kwa na mpuliza na kufanya amsogelee karibu kabisa Taimuri akiwa na toro lake tu. Aisha alimtazama na bisiba mdogo wake alivyokuwa anaikamata mikono yake na kujizuia kufanya kitu. Yaani ni mdogo langu lijinga kweli yani. Alifika na kumsukuma Dr. Raulia aliyekuwa amepambana na Taimuri na kujikuta wote wakanadondokea kwenye kochi huku lips za Raulia zikiwa zimetua kwenye paji la uso la Taimuri na mikono ya Taimuri ikiwa katika sehemu za kukalia za Raulia alizokuwa akitamani kuzishika muda wote. Wewe Aisha binti mbaya sana wewe, akalalama Taimuri huku akiwa anazidi kumshika aswa na kumzuia Dr. Raulia ambaye alikuwa akijitoa kutoka kwake. Taimuri, niachie bwana, aliomba Dr. Raulia, na Taimuri alichokifanya ni kumbinua tu Raulia akawekwa chini kisha akawekwa juu yake. Unajua mimi sijafanya chochote kilete. Ile mwanamke alikuwa amekuja tu pale na kuanza kunivua taulo. Si ndio? Nitaka ajue hisia zangu hazipo kwake. Alipokuwa amethibitisha sina reaction yoyote ile, nilimwamuru aokote taulo langu na niveshe, na hapo ndipo ulipokuwa umetukuta pale. Mwongo wewe, alizungumza Raulia. Na kuapia mami, hivyo ndivyo ilivyokuwa Raulia wangu. Kitendo cha kuitwa Raulia wangu bwana kilimchanganya Dr. Raulia ise na kujikuta akianza kutabasamu tu mwenyewe. Umeamini sasa? Akauliza Taimuri akiwa anashika mkono wa Raulia na kubusu. Raulia alitikisa kichwa chake ishara ya ndio. Good, alisema Taimuri kwa akiwa anaanza kumsogelea mdomoni Dr. Raulia. Aisha aligonga mlango kasi hadi baada ya kuzama ndani na Raulia alimpushi Taimuri kisha kainuka. Pumbavu we Kasian. Taimuri alichukia kweli kweli kupurushwa ndege wake hatua za mwisho kabisa. Alitikia Aisha huku akiwa anamtazama mdogo wake kwa macho makali sana. Jiandae muda wa kwenda shule, alizungumza Kasian na macho yake yalitua kwenye muda wa Dr. Raulia ambaye alikuwa bado ana taulo tu. Taimuri akageuka kutoka pale kwenye kochi alipokuwa ameketi ili kumtizama ndugu yake huyo, na aligundua macho ya ndugu yake kwa Raulia. Oya bro, kwa basi na heshima kidogo, alizungumza hilo na kwenda kusimama mbele ya Dr. Raulia. Kasian aliondoka akiwa na mwanae. Hivi unajisikiaje kuzunguka na kitaulo chako tu kuanzia kumekucha? Raulia alitabasamu tu na kisha akaelekea zake bafuni. Siku nyingine ni sikukuta na taulo moja tena. Utavaa hivyo tukiwa tupo kwetu na sio kwa watu. Kwani wapi tena bwana Taimol? Ila sema sawa. Kwetu wa, alisema Dr. Raulia akiwa anachungulia. Nitakupeleka siku moja usijali, alijibu Taimol. Maji.
Makasian alikuwa ameanza kuita maji. Wewe nenda tu bafuni pale nitampa maji. Aliongea hayo Taimuri na kwenda kuchukua glasi ya maji. Mikono ya kike ilipandisha koti la kiume na kulitengenezea vyema tu. Huu ni upande mwingine wa simulizi. Theo akaelekea kwenye kioo na kutengeneza tai yake. Kwa hiyo lini sasa? Akauliza Beatrice, rafiki wa karibu sana wa Raulia. Unajua kabisa mipango haikuenda kama tulivyokuwa tumepanga hapo awali. Ilikuwa ni moyo Laulia ndio tufanyia kwetu. Na cha kushukuru ni kwamba Laulia hakumbuki chochote kile kuhusu tofauti na hivyo sasa hivi tungesha kuwa tupo chini ya ardhi na kuambia. Lakini muda unazidi kwenda, tutasubiri hadi lini Theo? Au ulikuwa ni uzembe wako Beatrice kupoteza ule mzigo? Kwa hiyo usinipelekeshe hata kidogo, alijibu Theo. Uzembe wangu? Hukuona kwamba polisi walikuwa wako karibu sana kunikamata? Ningeweka wapi zile dhahabu isipokuwa tu kwenye begi la Laulia? Unaongea kama rais, ulijua kabisa Laulia ni mtoto wa waziri. Ulidhani kwamba hizo dhahabu unapokuwa unaziweka kwake tungezipataje labda? Tizama mwaka wa 6 sasa tunatafuta dhahabu ambazo hata hatujui ziko wapi mpaka leo, alijibu Theo. Okay sawa, labda kuoana wewe na Laulia na hizo dhahabu kulihusianaje? Akauliza Beatrice. Wewe haukuwa rafiki yake, mbona rafiki wako kwa miaka 6 hujui hata dhahabu alipoziweka ni wapi? Aliuliza Theo. Theo, naona haina haja ya kugombana, ni tujue tu dhahabu ziko wapi. Yaani kipindi ana kumbukumbu zake zote hatukuweza kujua dhahabu ziko wapi. Itakuwa sasa hivi ambapo hana kumbukumbu zinazoeleweka mpaka sasa hivi. Theo, alafu hivi uzani kwamba Laulia anatuchezea tu mchezo? Iliwezekanaje akakumbuka ya kwamba alibakwa akasahau ya kwamba alitufumania ndo akawa amenikimbia hapo na kwenda kubakiwa huko nje? Laulia angelikuwa na kumbukumbu zetu tayari angekuwa ameshambeka kesi hili, na Suheli hanaga msamaha. Nadhani ndo namfahamu, japokuwa kuna muda nahisi kama vile anakumbuka na anatuchora tu. Au unadhani kwamba itakuwa ameanza kwanza na kina Kasim kisha aturudie sisi? Akauliza Theo. Kuna muda kanahisi kama sio yeye. Alafu kuna muda kanahisi kwamba ananichora hivi. Kama ili la kusema mtoto ni wa Taimuri wakati ni wa Kasiani. Hata DNA pia ilikuwa imethibitisha hilo. Ili hali hajawahi kuzungumza hata uongo mbele yangu mimi. Lanitisha hilo swala, alijibu Beatrice. Beatrice, kwa huu muda ambao Laulia yuko katika familia ya Kasiani, kwa nini usiutumie kwenda kukaa kwao? Kivipi? Swahili anakupenda wewe, hebu tumia nafasi hii kumuomba ukae pale, kodi imeisha na huna uwezo wa kupanga kwa sasa hivi, una majukumu mengi sana. Nadhani kwamba atakuruhusu kisha ishi katika chumba cha Laulia, na hakika zile dhahabu zitakuwa ziko ndani pale. Upande mwingine wa simulizi yetu, Mwantumu alikuwa anajitazama kwenye kioo na kukumbuka aibu aliyokuwa mkutana nayo hivi punde tu, alibaki anajilaumu. Simu yake ilita ilikuwa ni namba ngeni. Hello? Hello Mwantumu. Usitake kuniambia kwamba hujamisi kumuona ndugu yako jamani. Sauti ya upande wa pili wa simu ilitamka maneno hayo. Babu, muda mrefu sana mjue Aisha amewamisi sana, anatamani sana hata kuwaona. Asema unataka kiasi gani babu? Alizungumza Mwantumu. Wow, mke wa bosi kabisa wewe. Kwa nini usinisaidie milioni 50? Milioni 50? Mimi natolea wapi hela yote hiyo? Kama wewe hauna, nadhani kwamba Kasian atakuwa nayo pindi akiona sura ya Aisha. Na nikwambia ukweli kama mama yake wewe ndio ulikuwa umemfanya akawa hivyo na sio Aisha. Tuma account number. Wow, Mwantumu, na ndio maana nakupendaga wewe Aisha mjukuu wangu. Ulisema tukupe Aisha unamtaka kama kafara, lakini mpaka leo bado umemweka tu hai. Kama ningemtoa kafara, nadhani kwamba huo utajiri wa Kasian ningeweza kufaidi vipi? Ningeishia kule kule tu kwenye uganga wangu tu, yani ningeonekanika mzee zaidi, lakini kwa sasa hivi mjini wananiita babu kijana. Ujinga tu. Hebu nitumie namba na nataka tuonane, kuna dawa hapa nataka unitengenezee. Sawa, alijibu babu na kukata simu. Alibaki cheka na kumtizama mwanamke mmoja ambaye alikuwa na nywele kubwa na akiwa amejikunyata ukutani, huku makucha yake akiwa ni marefu na akiwa na alama zile zile za kuungua. Nani ambaye angejua kwamba angelikuwa na faida kwangu namna hii Aisha? Wewe ndio utajiri wangu mimi. Aliweka chakula chini na Aisha alikikimbilia kwa kana kila kwa pupa. Hazina yangu nzuri kabisa, kula taratibu, nitakuletea chakula kingi na kizuri sana kwa kadri upendavyo. Babu mganga alicheka kwa kana gusagusa nywele za Aisha na kujipongeza kwa ajili ya kile alichokuwa ameitumia. Upande mwingine wa simulizi yetu, Dr. aliita Taimol.
Abe, hebu njoo ndani mara moja. Taimuri alimuita Laulia aliyekuwa yuko jikoni mchana akiwa anaandaa juisi. Butla alimtizama Laulia na alikuwa anahisi kuna kinachoendelea kati yao. Abe, alimuita Laulia ambaye alikuwa ameingia ndani. Naomba namba zako za simu. Taimuri alimpatia simu Laulia aliyekuwa ameshangaa. Yaani ndo umenitia hichi? Akauliza akiwa anashangaa. Ndio, nipe namba zako za simu, kuna kitu nataka nikutumie. Sina simu, alijibu Laulia kwa hasira na kuondoka zake. Huyu mwanamke mwewe, mwewe nini? Na usinipe nitazipata tu mjinga wewe. Taimuri aliketi kitandani na kutizama mlango aliokuwa ametokea Laulia. Hajui hata nilikuwa nataka kumtiwa ni mjinga huyu. Alizidi kulalama. Dr. Laulia akarudi na kutupa chupa kwa anachujia juisi chini. Dr. Laulia aliita Safia na kwenda kuliokota. Hivi lile Taimuri linasimamisha kweli? Alimuuliza Safia alikuwa amepata gumizi kujibu ile swali. Sasa utajibuje na ujue chochote kile? Alifyonza tu na Butla akamjibu. Zaidi ya kusimamisha. Zaidi kivipi yani? Butla alitizama kama kuna aliyekuwa karibu tofauti na Safia kisha akamwambia. Alikuwa akigombana na babake kila siku kwa swala la kulala na wanawake wa kila aina. In short, Taimuri hakufai. Atakuumiza moyo wako tu. Kwanza unatakiwa umshukuru kama mpaka sasa hivi hajakugusa, basi yupo aliyemgusa. Dr. Laulia alikumbuka namna alivyokuwa amemkuta na Mwantumu. Mimi ni mjinga sana kuamini maneno yake. Alijiambia hivyo na kunyong'onyea kweli kweli. Dokta aliita Safia kwani Laulia alikuwa amerudisha makapi ya juisi aliyokuwa amechuja kwenye juisi ambayo ilikuwa iko tayari kabisa. Nilikuwa nakwambia unachanganya, ila umekwisha changanya, haina namna tena. Naomba nikusaidie. Safia alimsogeza Laulia na kuanza upya kuchuja ile juisi. Dr. Laulia aliita Safia baada ya Butla kuondoka. Ila yote inabadilika, huenda Taimuri kama amebadilika kutokana na kwamba umri nao pia umeenda pia. Hajabadilika chochote, nimemuona leo asubuhi asubuhi hapa akiwa anavua na nguo na Mwantumu. Ha? Alienda kuziba mdomo wake Dr. Laulia akiwa anataka asiongee tena hayo maneno. Nini? Kwani si nimemwona kweli? Ni kweli, lakini ni vyema ukawa kimya kwa usalama wako. Mnaona nini humu ndani? Aliuliza Maisha na Safia akarudi kwenye kazi yake. Hakuna chochote kile daktari ameniomba nimchujie juisi hapa. Hebu mpelekee mume wangu maziwa yake na mayai chumbani na hakikisha hayo maziwa yamepoa, usimpelekea moto. Aise hayo kweli mahabuba, aise hadi maziwa apozewe. Aliuliza Dr. Lauli akiwa anashangaa kweli kweli. Yasiyo kuhusu na yakupite. Tena nikukumbushe wewe ni mgeni tu katika nyumba, kwa hiyo embu acha kuingilia yanayoendelea humu ndani. Haya, sawa mke wa Mahabuba. Dr. Laulia alichukua juisi iliyokuwa iko tayari kwenye chombo na kumiminia kwenye glasi kisha akaondoka zake. Amenijibuje huyu? Sawa mke wa Mahabuba, alijibu Safia, na mama Aisha alimwambia. Ni kelele mie, kazi umbea tu. Hebu fanya haraka mpelekee mume wangu maziwa hayo. Wafanya kazi wengine chefu kweli kweli yani. Dr. Lauli aliingia ndani na glasi ya juisi. Alipokuwa amefika mlangoni kuna kama kumbukumbu zilianza kumjia japo hakuwa akizielewa ni kumbukumbu za aina gani. Upo sawa? Aliulizwa na Teo aliyekuwa amefika pale na kumshika mkono. Wewe ni nani? Akauliza Taimuri na kutoa mkono wa Theo uliokuwa umemshika Lauli. Naitwa Theo, ni assistant wa Kasian, yani msaidizi. Chumba chake kipo mbele, alijibu Taimuri na kuichukua glasi kutoka mkononi mwa Laulia. Afu nishakwambia upumzike toka asubuhi. Ni wangaika tu kama kindege hivi. Hebu ingia ndani ukalale kidogo. Alifunga mlango na Theo alishangaa. Kwani unalala pamoja? Mbona Swahili hajaniambia kabisa chochote kuhusu hilo? Alitoa simu yake mfukoni na kumpigia Swahili. Halo Swahili. Mbona Lauli ameingia chumbani kwa Taimuri tena Taimuri anamwambia kwamba akalale kabisa? Nini? Huyo Lauli yuko wapi? Hebu mpe simu. Siko naye hapa mimi na kama unavyojua nitambui. Au ngoja nitamuuliza Kasian kisha nitakurudia. Sawa, hebu nirudie haraka sana. Lauli anawezaje kukaa chumba kimoja na huyo mshenzi wa tabia? Hata mwacha mdogo wangu salama kwanza, mpaka sasa hivi sina hakika kama yuko salama huyo. Au ngoja, hebu nakuja. Swahili alikata simu na kubeba koti lake mbio mbio. Swahili aliita Beatrice. Samahani kidogo Beatrice, namfuata mara moja Laulia. Laulia? Kuna nini? Nini kimemtokea? Akauliza Beatrice. Sasa sielewi. Naenda na wewe. Beatrice aliamua kumfuata nyuma Swahili.
Laulia alita Taimuli akiwa amemtengenezea shuka vizuri na kumfunika. Abe, naomba namba zako. Laulia alibaki akiwa anamtizama tu. Nipe namba wewe mwanamke, mbona unajifanya utongozeki wewe? Hebu andika namba zako hapa bwana. Alimtumia simu yake Laulia alikuwa ameandika namba na kumpatia. Asante. Sini ya WhatsApp wewe. Haya, nimekutumia kitu hapo, fungua kabla hujalala. Umetuma nini? Wewe fungua uone. Kwa nini umetuma nini? Namba za Beatrice ndo nimekupa. Wewe mshenzi, nilikwambia unipe namba zako, wewe umenipa namba za nani labda? Ona ulivyo mjinga, hadi nimetuma vitu vya ajabu ajabu huko. Taimuri alifuta zile picha alizokuwa amezituma, tayari Beatrice alikuwa ameshaziona na amebaki akiwa ametoa tu macho kweli kweli. Kuna nini? Hamna. Alijibu Beatrice akiwa anatazama simu yake na alishangaa nani ambaye kamtumia hizo picha za ajabu. Haya, nikupe namba zangu. Lauli alinyoosha mkono wake na Taimuri alimpiga mkono wake. Sitaki tena rafa wewe. Umenizalilisha sana kwa rafiki yako wewe. Aliondoka akiwa amechukia kabisa. Alishangaa tena sana kwa ameamua kumpigia rafiki yake ili kumuuliza kapokea picha za aina gani. Beatrice, mambo? Poa. Kuna mtu nimempa namba zako, nimeomba nitumie picha hapo kwa WhatsApp yako, maana WhatsApp yangu ina tatizo kidogo hivi. Waweza kunitumia hizo picha? Hizi picha ziliingia na kufutwa, zilikuwa ni za kwako? Yeah, hebu nitumie. Siwezi kutuma, zimeshafutwa. Zilikuwa ni picha za aina gani? Akauliza Laulia. Hebu ngoja nitakupigia. Alikata simu Beatrice. Huyu katuma picha gani? Au picha za uchi nini? Ka. Kazi unayo. Lakini sawa. Tunaendelea. Yaani Laulia ni mjinga sana huyo. Taimuri alilalamika akiwa yuko nje na ameweka mkono wake kwenye moja kati ya chumba cha kupandia ngazi na kuingia zake ndani. Alishangaa kuona gari lilikuwa linaingia pale. Nani huyo? Alijiuliza na alikuwa ni Swahili. Swahili? Alishangaa Taimuri na kukumbuka dakika chache zilizopita alipigiwa simu na kupewa kazi ya kumfuatilia Swahili, kwani inasemekanika ana hazina ya moja kati ya taifa kubwa sana la duniani. Hakufungua taarifa za kutazama picha yake tu, na hapo alisikia sauti ya mwanaume ikimsemesha Dr. Laulia, hivyo alitoka zake ndani. Beatrice naye alimfuata nyuma. Hi Taimuri, alisalimia Swahili na Taimuri alishangaa amewezaje kumfahamu. Hai. Laulia yuko wapi? Laulia, wewe ni nani wake? Akauliza Taimuri akiwa anasimama vizuri na kuacha kuegemea alipokuwa ameegemea. Naitwa Swahili, ni kaka yake. Hajarudi nyumbani toka juzi na taarifa nilizopata analala katika chumba chako. Hatulali wawili. Nalala mimi, yeye, mgonjwa wake na mtoto wa kakaangu. Kwa hiyo ni watu wa nne ndani ya chumba kimoja. Mr. Swahili aliita Cassian kwa mshtuko sana na kurudi nyuma. Hi Mr. Cassian, nimemfuata mdogo wangu Raulia. Alizungumza Swahili. Yuko samani ila Raulia hana anapoenda. Aliingilia maongezi yake Taimuri. Hana anapoenda? Mimi bado ndo sijaelewa hapo, akauliza Swahili. Kwa lugha nyepesi, Raulia amesaini mkataba ambao popote alipo mgonjwa wangu na yeye pia atakuwepo hapo hadi pale atakapokuwa amepata unafuu ndo atakapokuwa na ruhusa ya kuondoka hapa. Lakini hapa sio hospitali. Mkataba pia haujasema hospitali bali popote, alisema Taimuri na Swahili alimueleza. Unataka kiasi gani? Taja bei yako. Haili swala lihusiana na pesa. Okay. Swahili alitoa cheki na kusaini kisha akamwekea kifuani. Andika kiasi chochote kile cha fedha unachokitaka. Narudia tena, swala hili halihusiani na fedha. Oh, Mr. Swahili, Mr. Swahili. Tafadhali usikasirike. Mdogo wangu kidogo hana kauli nzuri, hivyo mimi hapa nitaichukua. Alichukua cheki na Taimuri alimwahi kisha kama ichana na kutoa kadi yake mfukoni. Hii ni unlimited card. Unaweza kutumia kwa kadri uwezavyo. Taimuri akaondoka na Swahili alibaki kwa analalamika tu, akilalamikia ile cheki iliyokuwa imechanwa. Mr. Swahili, usijali, mimi nitazungumza na ndugu yangu hapa vizuri kabisa. Hatuwezi kushindana, wewe nipe tu muda. Nakupa masaa 24, mdogo wangu amesharudi. Ambona masaa ni mengi tu. Sasa hivi atarudi, ila Mr. Swahili alita kasi anakuwa anajisogeza pale vizuri. Utanipa kiasi gani kwenye kuvunja mkataba? Wewe unataka kiasi gani? Akauliza Swahili na Cassian alionyesha vidole vyake viwili kisha akasema milioni. Theo alikuwa nyuma yake na alitikisa kichwa chake akisikitika kwa upumbavu wa Cassian.
Milioni 200? Akauliza Swahili. Milioni 200? Alisajabu Kasian, kwani yeye alimaanisha milioni 2 tu atavunja mkataba. Ndio, milioni 200. Alisimama akiwa kikamavu baada ya kuona mbona dili ni pana sana na hilo. Sawa. Alitoa cheki na kumwandikia ya milioni 200 kisha akampatia. Masaa yako 24 yanaanza sasa hivi. Asante sana Swahili. Kasian alimsindikiza kwenye gari akimfungulia kabisa na mlango kisha kama amemfungia huko akiwa anampungia mkono wa kumwaga. Swahili, huoni kama umempatia hela nyingi sana milioni 200? Ni mjinga tu huyo. Nimeamua kumfurahisha. Taimuri hawezi kuliruhusu hilo swala. Lakini imekuwaje ukampenda Taimuri wakati yeye ndo ambaye alikuwa amembaka Ruhaya na kumzika akiwa yuko hai? You are smart girl Beatrice. Najua unajua kwamba aliyefanya hivyo ni Kasia na Taimuri tulikuwa tumeamua kumtumia tu kama chambo tu cha kuingilia ndani ya familia. Ulijuaje kama najua? Akauliza Beatrice na Swahili alikumbuka alishaletewaga picha za Beatrice akiwa na Teo. Kuna siku nilimtazama Chimami na kusema kwamba anafanana sana babake. Samahani kwa kufanya hivyo, ila na mimi nilikuwa nimeamua kukaa kimya kwa sababu sikujua kwa sababu gani ilimfanya Lauli anifiche mimi. Au unajua siri ya mtu ni mmoja tu na sio wawili tena. Alijibu Suhaila na Beatrice akamshika pajani. Samahani Suhaila, ila pia nahitaji kukuomba kitu. Chochote kwa ajili yako Beatrice. Kule ninapoishi wale wadeni wa baba wameanza kunisumbua tena na hadi naogopa kupanga kwingine kwa sababu waga wanapajua na kuja kunianzishia matatizo tena. Unaonaje kama ukaja kuishi pale kwetu tena kwa kuwa Lauli hayupo, kwa nini usitumie chumba chake? Oh Swahili, asante sana. I say you are so kind kwa kweli. Very kind. Akajibu Swahili na kutoa tabasamu feki. Kitu ambacho hujui ni kwamba yote ninayoongea na huyo mpuzi wako nayafahamu kutokana na kwamba kuna kina sauti ndani ya nyumba ile pamoja na kamera ya siri. Ngoja kwanza nimalizane nao waliomzika mdogo wangu akiwa hai, kisha nitakuonyesha wewe na Teo maana halisi ya usaliti wenu. Aliyasema hayo kimwemeo na Beatrice alifurahia sana, aliamini kwamba amepiga hatua kubwa sana katika kuyafikia malengo yake. Dr. Laulia aliita Kasian akiwa anaingia chumbani na alikutana na Taimuri akiwa amesimama na kumtizama Laulia ambaye alikuwa amekwisha pitwa na usingizi. Amepumzika, alijibu Taimuri na kuinama akiwa anamfunika vyema. Taimuri, mimi nimefikiria vyema na mbali zaidi nimeona milioni 200 ni nyingi sana. Itatuwezesha kupiga hatua kubwa katika biashara zetu, na kwenye hizo milioni 200 nitakupa hapo milioni 50 utaifanyia utakacho. Kwa hiyo milioni 200 ni bora kuliko afya ya mama. Kwani mama ana shida gani? Kwani Lauli akiondoka? Dokta alikatiza maneno ya ndugu yake. Sawa, kwani Dr. Lauli akiondoka hatuwezi kumpata dokta mwingine? Madokta wako wengi sana. Wako wengi sana tu. Na unahisi hao madokta wengi sana wanaweza kumtreat mama kama Lauli anavyofanya? Kwani la nimesema dokta. Alikurupuka Taimuri kwa hasira na kupiga mkono wake kwenye meza ya kioo. Taimuri, hebu naomba usiniletee ukichaa wako hapa kwangu. Kwanza nataka nikukumbushe mimi ndio niliyekuwa nimesaini mkataba na Dr. Laulia na mimi ndio sitaki tena awe hapa. Nimemaliza, akiamka aandae nguo zake na kuondoka. Okay, saini mkataba naye kisha niingie naye mkataba mpya. Nini? Akauliza Kasian. Taimuri alichukua ule mkataba na kuchana chana kabisa kisha kama mtupia na kumwambia, na saini mkataba mpya, nadhani hautakuhusu tena hapa, sawa? Ataona kama baada ya mimi kuvunja huo mkataba utakuwa na uwezo wa kusaini mkataba mpya. Kasian aliondoka kwa hasira na Taimuri alitizama kitanda alipokuwa ameketi Laulia na mama yake Kasian baada ya kuamshwa na fujo zile. Hivi unaelewa msikilizaji, huyu mtu ambaye anamnyanyasa mama yake ni mama yake mzazi, yaani huyo mama Mrs. Muhammad ni mama mzazi kabisa wa Kasian. Lakini huyu Taimuri, huyu mama wa Kasian si mama yake mzazi, ila ni mama ambaye alikuwa amemchukulia na kumlea katika mapenzi makubwa sana huyu Taimuri. Baada ya mama yake na Taimuri kufariki, akimwachia Taimuri mikononi kwa mama yake na Kasian. Na baada ya mama Kasian kupata ukichaa kwa sababu ya kina Mwantumu na mama yake Mama Aisha, leo Kasian naye amelogwa na mnyanyasa mama yake. Kwa anayesema kumpigania huyu mama Mrs. Muhammad ni huyu Taimuri ambaye yeye sio mama yake mzazi, lakini yuko tayari kupambana kwa ajili ya mwanamke huyo.
Beba kitambulisho chako embo. Alizungumzia Taimuri na kuelekea kwenye drawer yake, alitoa na yeye kitambulisho chake kisha akamtizama Lauli ambaye alikuwa akitafuta cha kwake kwenye pochi. Twendeni mama, twende, alimwambia Mrs. Muhammad, na Mrs. Muhammad naye aliinuka kutoka kitandani kisha akawa ameongozana nao wote na kwenda kupanda kwenye gari akitoka pale. Aliuliza Mwantumu, Mr. Swahili amenipatia ofa ya milioni 200 ili Dr. Laulia atoke hapa ndani ya nyumba yetu. Milioni 200? Unasema kweli mume wangu? Ndio. Mume, unaona gari langu ni model ya zamani kabisa, unaweza ukaniongezea hata hela kidogo nikanunua jipya? Haina shida mke wangu, milioni 200 ni nyingi sana. Ya, mmefanya vizuri sana kuwafukuza hawa humu ndani aise, hata hewa imeanza kuingia sasa. Alizungumza hayo Mama Aisha. Kufukuza kina nani? Akauliza Kasian. Si huyo Taimuri na hao vicha wenzake hao. Taimuri gani kafukuzwa? Yuko wapi? Sasa unaenda wapi mbio mbio na gari wote watatu? Watatu unamaanisha na Dr. Laulia na yeye? Akauliza Kasian. Ndiyo. Taimuri itakuwa ameamua kumtorosha hizi milioni 200 akazichukua mwenyewe. Mawazo ya Mwantumu yalikuwa ameishia hapo, ila Kasian alipata ukichaa kila alipokuwa anafikiria milioni 200. Taimuri alishika breki katika ofisi ya usajili wa ndoa. Shuka twende. Laulia alishuka akiwa na Mrs. Muhammad, na alipokuwa amesoma jengo limeandikwaje alielewa kwamba amefuata nini pale. Walifika kaunta na kukaribishwa, kisha Taimuri akawa ameomba kitambulisho cha Laulia aliyokuwa amempatia. Mngependa hapana. Tungependa mambo ya mafupi zaidi, alijibu Taimuri. Sawa. Baada ya dakika moja tu cheti kikawa kimetolewa na walipewa. Taimuri akawa amesaini kisha akamgeuzia Raulia. Alibaki amesimama tu. Taimuri alichukua kalamu mezani na kumpatia. Samahani mteja wetu. Je, umelazimishwa tunaweza? Laulia aliinama na kusaini kisha akampatia kalamu mhudumu. Mrs. Muhammad alipiga makofi na kuachia tabasamu murwa kabisa. Baada ya kumaliza kusajili ndoa yao wakarudi nyumbani na Kasian alimpokea Taimuri na kibao. Usitaki kuleta ujanja wako hapo ajabu ajabu hapa. Dokta, mimi na wewe tumeshamalizana, nahitaji urudi kwenu. Alitoa karatasi za mkataba akiwa anampatia saini na Dr. Laulia alimtizama Taimuri aliyekuwa amempatia ruksa ya kusaini. Laulia akawa saini na kumpatia Kasian ule mkataba. Mwantumu alimpokonya Kasian na kuutazama kisha akawa amempatia ishara kwamba amesaini penyewe. Then Dr. Laulia, nashukuru sana kwa kipindi chote cha kukaa na mama yangu, na mimi sio mchoyo wa fadhila. Kuna kiasi kidogo cha fedha kiko kwenye hii kadi hapa, utakitumia pia. Naomba nikukabidhi kwa kaka yako kwa sababu ameniomba sana hilo. Tunaweza tukaenda. Laulia alibaki akiwa amesimama na kumtizama tu. Sijui hujanisikia nimesema tunaweza tukaenda. Unataka kwenda wapi na mke wangu? Akauliza Taimuri akiwa anamtizama Kasian. Mke wako? Taimuri na utani kweli, ila unapaswa tu kubaliana na hii hali halisi. Dr. Laulia hapaswi kuwa hapa tena. Tumeshaandaa madokta wa kutosha kabisa. Wewe tu ni wewe tu utamchagua na ambaye unataka amwekee umakini mama. Aliingilia maongezi yale Mwantumu. Asizani kama una kichwa kigumu cha kutokuelewa sentensi fupi kama hiyo nilikuwa nimeitoa. Laulia alitoa cheti cha ndoa akampatia Mwantumu. Hapana, haiwezekani, alisema hilo Mwantumu. Then nataka kumuona huyo anayetaka kumtoa mke wangu katika nyumba ni nani. Taimuri alitangulia ndani kisha akamfuata Laulia na Mrs. Muhammad. Waliingia ndani. Taimuri alipotaka kumsogelea Laulia alirudi nyuma. Usifikirie kunifanyia chochote kile. Mimi sio mke wako, nimefanya hivyo kumsaidia tu mama yako. Taimuri alimunulia kipini kichwani kilichokuwa kimeshatoka tayari. Sio tunawaza nini? Na kutolea tu hiki kipini kichwani kwako kimetoka. Endikuwa na amani kabisa, mimi sipatani na mwanamke mwenye mzigo mkubwa huko nyuma. Wewe mshenzi Taimuri. Kwanza hata mimi mwenyewe sipatani kabisa na wanaume wenye lundo la wanawake. Haya, hakuna anayemtaka mwenzake, kwa hiyo tumefanya yote kwa ajili ya mama Rau. Ukitaka kufupisha jina langu niite Ray. Haya Ray, kaniletee juisi fresh ya maembe. Natumaini kwamba utaact kama mke mwema na kwenda. Roya alitoka na Taimuri alikuwa ameketi kwenye sofa kisha akamuita. Rabi mkubwa, huhisi kama hayo maigizo yametosha sasa? Mrs. Muhammad alicheka kisha akawa ameenda kuketi na yeye. Nimefurahi kuona tena hapa nchini. Sikutegemea kabisa kama mtarudi. Umeoa leo tu ndo unaanza kumuulizia mwanamke mwingine.
Aliuliza Mrs. Muhammad. Nimemtumia tu kwa matumizi yangu kama ulivyokuwa umefanya wewe. Aisha yuko wapi? Kiukweli sijui chochote kile kuhusu Aisha. Hata babako pia hakuwahi kuniambia chochote kile hadi siku ya kifo chake. Nilikuja kujua kupitia Mwantumu na mama yake ya kwamba wewe ndio ulikuwa na Aisha siku zile. Sasa Aisha haujuaje kwamba yuko wapi? Kila nikifikiria huyu Laulia ni Aisha, hata viji kwanza maumbo ni mawili tofauti kabisa. Aisha sio Laulia wala Laulia sio Aisha. Hao ni watu wawili tofauti, hivyo ni uamuzi wako wewe unampenda nani, Aisha au Laulia? Nilimpenda mwanamke mmoja tu naye ni Aisha. Sitaka nimpende mwingine. Kwa nini ulikuwa unaigiza ukichaa kama leo usingepiga makofi baada ya mimi kuoana na Laulia? Basi nisingeweza kujua kwamba una akili zako timamu. Alifanya hivyo kwa ajili ya kujilinda. Wewe unaona jinsi mwanangu alivyozungukwa na hao wachawi wawili? Aliuliza Mrs. Muhammad. Ba mdogo, aliita Aisha huku akiwa anagonga mlango kwa nguvu. Mwanao karudi. Alizungumza Mrs. Muhammad na akarudi katika kuigiza kwake kwamba ni kichaa. Taimuri alienda kufungua mlango na Aisha alianza kulia hapo hapo. Nini shida? Akauliza Taimuri akiwa anapiga magoti na kumtizama namna alivyokuwa amechorwa chorwa usoni mwake. Aisha alizidi kulia tu. Kuna nini? Akauliza Dr. Laulia aliyekuwa amefika pale akiwa na glasi ya juice pamoja na glasi mbili. Sijui hata, alijibu Taimuri na Dr. Laulia alimshikisha glasi ile na jagi kisha akawa ameinama na kuanza kumfuta machozi Aisha. Embu mwambie daktari nini shida. Aisha bado alikuwa anazidi kulia tu akiwa anapiga kukitu za kutosha. Atende bafuni embo. Analia nini ucha kudeka naye? Aliuliza Mwantumu ambaye alikuwa akipita pale. Sijui hata atakuwa na shida gani huko shule na wenzake huyo. Akome naye amezidi uzembe. Mwantumu alimsorora na kichwa kisha akarudi kuzungumza na simu. Ndio nakuja muda ushoga zangu. Odeni kama kawaida, bili itakuwa juu yangu. Dr. Loli akabaki anamshangaa Mwantumu na Taimuri naye alikuwa yuko hivyo hivyo. Twende mwaya bafuni embwe. Aliondoka naye kisha akamuingiza bafuni na kuanza kumvua nguo. Aisha, unajua ni binti mzuri sana. Aisha alikataa na kusema kwamba ningelikuwa mimi ni binti mzuri basi mama na baba wangenijali mimi kuliko watu baki. Dr. Lauli alitulia kwanza kwa muda kabla hajazungumza jina jingine. Unadhani hizo kazi wanafanya kwa ajili ya nani? Endi hawataki uwe legelege, ndio maana wanakuwa na kutreat kama hivyo. Ushakuwa mdada mkubwa sasa hivi, unatakiwa ujitambue na upambane mwenyewe, ujipambanie mwenyewe. Mrs. Muhammad, huyu mtoto ni wa Mwantumu kweli na Kasian? Wewe unaonaje kwani? Mbona wanamtendea vibaya hivyo namna hiyo? Akama mimi tu ndiye mzaa ananitreat hivi, itakuwa kwa huyu aliyezaliwa na mama mwingine? Taimuri, naweza kuuliza jambo? Ndio. Kwa nini umemuoa Dr. Laulia? Kwa mambo yangu binafsi. Alijibu Taimuri na kutoka akiwa anaita Butlia ili apewe namba za mwalimu huko shuleni. Akauliza kimetokea nini mpaka mtoto analia. Uko kwenye mission tena kama babako. Natumaini hautafanya makosa aliyokuwa amefanya babako na kumwacha mwanamke aliyekuwa anampenda na kuja kwangu kwa kuwa tu alikuwa na ahadi juu yangu. Alikuwa ni maneno ya Mrs. Muhammad. Asante, alijibu Taimuri na kupiga zile namba simu baada ya kupatiwa namba ya kule shuleni. Halo, naam, ndio unazungumza na mzazi wake na Aisha Kasim Muhammad. Mtoto amerudi akiwa na alama alama za michoro ya ajabu ajabu usoni kwake. Kipi kimetokea? Nini? Hamjatoka shule bado? Kwa hiyo Aisha amefika nyumbani kama hajaletwa na gari la shule. Hivi mnafahamu kwamba na miaka 5 tu huyo? Nasema hivi, mjiandae kuifunga hiyo shule hapo na kuja. Alikata simu Taimuri. Nipe address ya hiyo shule pumbavu zao. Butla alimpatia jina la shule na Taimuri akaondoka muda huo huo. Dr. Laulia, wewe na babangu mdogo ndio pekee mlioonyesha kuchukizwa na mwili wangu na kunisaidia namna ya kuweza kuondoa. Wengine wamenisema tu bila hata kunipa chaguo la namna ya kuweza kufanya hadi niwe wa kawaida. Usijali, wala unene sio ugonjwa. Mbona sema tu ni kwamba vile unapendeza zaidi ukikonda konda kidogo, ukambonge bonge kama mimi hivi. Alijibu Dr. Laulia na kumpaka povu puani. Alicheka Aisha. Nini kimetokea kwenye uso wako? Aliuliza Dr. Laulia kwa utulivu sana. Alitoa pumzi yake nje Aisha.
Hujui, yani binti yangu kaja kama mwendawazimu nyumbani na hakuna mwalimu hata mmoja anayefahamu kipi kimemtokea? Aliuliza Taimuli kwa hasira sana na kupiga meza ya mwalimu mkuu. Headmistress, tayari tuna rekodi ya CCTV kamera hapa. Aliingia mwalimu mmoja na kumpatia flash. Mwalimu mkuu alipokea na kuichomeka kwenye kompyuta yake. Alitazama na kumtizama Taimuli aliyekuwa amegeuza ile kompyuta ili aitizame kipi kilikuwa kimetokea. Akaonekanika mtoto mmoja hivyo wa kiume akiwa anamchora chora na makeup hivyo usoni, vitu vya ajabu ajabu, kwa anamcheka yeye na marafiki zao wengine wawili. Mwalimu alisimama nyuma ya Taimuli, alitabasamu kwa kumtizama mwalimu mkuu namna jinsi alivyokuwa amestack. Naomba kuonana na wazazi wa huyo mtoto. Ni kijana wangu, alijibu mwalimu mkuu. Sawa kabisa. Ehe. Una lipi la kuniambia juu ya kijana wako kumfanyia hivyo mwanangu? Unajua ni huenda ikawa ni mchezo tu ya watoto. Eric mwanangu wala sio mkorofi hivyo. Eric wako eh? Kwa hiyo Aisha wangu ndo mchokozi, unataka kuniambia hivyo si ndio? Hapana, sina maana hiyo, lakini naweza kuzungumza na babake na Aisha au mama yake pia tukamaliza mambo. Ah, wewe unanifahamu ni nani? Akauliza Taimuli. Hapana. Mimi ndo babake na Aisha. Bado hujanitambua muda wote huo. Anyway, yuko wapi huyo mwanao? Mzazi tungeli yupo huku. Mwalimu aliongoza njia akiwa anafungua mlango. Teacher Judy aliita mwalimu mkuu akitaka kumkataza, na Eric alikuwa yuko nyuma ya choo akiwa amemkojolea mtoto mwenzake mguuni huku akiwa anamuuliza, baba yako anayo kama hii au nipe mama yako nimfurahishe? Taimuli alitikisa kichwa tu na kusubiria amalize upuuzi wake. Wenzake walikuwa ni wa kwanza kumwona Taimuli, Teacher Judy pamoja na mamake Eric, yani mwalimu mkuu. Aligeuka na alipowaona alimalizia shughuli yake na kisha aligeuka. Mama, huyu ni mlinzi mpya eh? Aliuliza Eric na alivutwa na Taimuli kisha akawekwa ukutani na silaha ilifuata kwenye paji la uso wake. Oh jamani, usinilie mwanangu. Wanafunzi wenzie walipiga ukunga na kukimbia huku Teacher Judy naye akiwa anarudi nyuma kwa uoga sana. Usithubutu kumgusa Aisha tena, kwa sababu kwa mara nyingine ukifanya hivyo tena nitakupasua iko kichwa chako hicho kidogo chenye ubongo mdogo. Alimwachia na Eric akadondoka chini kwa presha huku akiwa tayari ameshajikojolea na kujiarishia hapo hapo. Taimuli akarudisha silaha yake kibindoni na kusepa zake. Teacher Judy alijizuia kuto kucheka namna jinsi mwalimu mkuu alivyokuwa anamfuta mwanae alikuwa amezidi kujiachia mishuzi tu na kujifanya endelee kwenda haja kwenye nguo zake mwenyewe. Ofisi nzima ilikuwa dirishani ikichungulia tukio lile na walimuonyesha Judy dole gumba ishara ya kwamba amefanya kazi nzuri sana. Judy alishakuwa konyeza tu. Wakati Taimuli akiwa anatoka na gari lake nje ya eneo la shule, alipishana na taxi na ndani ya taxi alikuwepo Dr. Laulia aliyekuwa amevimba kwa hasira akiwa na Aisha. Twende ukanionyeshe huyo mtoto yuko wapi. Aliposhuka tu alishuka na sentensi hiyo yenye swali. Lakini dokta, twende twende twende. Alimvuta Aisha huku mkononi akiwa na chupa ya asidi. Walikuta watoto wakiwa wanatizama sehemu moja na alikuwa Eric akitembezwa taratibu na mama yake. Ni yule pale na mama yake. Aisha alienda na kusimama mbele yao. Eric alipomuona tu Aisha alirudi nyuma ya mamake na kujificha, na mamake alipomtizama Laulia alisema, tafadhali jamani, niacheni mwanangu. Mume wako tayari ameshamkosa kosa mwanangu na silaha hapa. Kwa kwani mwanao ndo unampa ruhusa ya kuumiza watoto wengine? Aliuliza Laulia na kumsukuma mwalimu mkuu kisha akakamata kale ka Eric. When you dare touch my daughter again, akimaanisha kwamba yani ukija kujaribu tena kwa mara nyingine kumuumiza binti yangu, na kuapia kwa Mungu mamako hata ka aikumbuke sura yako hata kidogo. Alivuta kitambaa kilicho kwenye mfuko wa shati na akakitupa chini kisha akamwagia ile asidi. Usinijaribu mtoto mzuri, mimi nina akili ndogo kuliko za kwako. Laulia aliweka ile asidi chini na kumwambia, vyema ukae nayo ili ukumbuke maneno yangu. Aliondoka na walimu huko ofisini walikuwa wanapashana tu mikono yao. Yaani safi sana. Tungepata wazazi wanne tu kama wanakuambia kabisa huyu mshenzi na mamake. Mbona angenyoka tu hao? Guys, mimi nisha save namba za babake na Aisha hapa. Na save na za mamake, yani haka kajinga kakifanya tu chochote kile na wapigia simu. Vizuri sana kama zidi aise. Yaani kwa kuwa shule ni babake na mwalimu mkuu ni mamake, kanafanya tu kanavyokuwa anajisikia. Na mamake anakadekeza sana. Ah, leo amekipata pata aise, alijibu mwalimu mwingine. Ticha Judy alinama na kuokota ile asidi. Nitakutunzia hapa ili uwe na kumbukumbu nzuri, alimwambia Eric na kumcheka. Oh kijana wangu jamani, oh binadamu wabaya. Oh.
Mwalimu mkuu alikuwa anabaki analia tu. Ngoja nimpigie babako simu hapa nimwambie kilichotokea. Headmistress, una uhakika lakini unataka kupiga simu? Kumbuka atauliza CCTV kamera, alikumbusha Teacher Judy. Teacher Judy, toka hapa! Alifoka mama Eliki na Teacher Judy aliondoka akiwa na kopo la asidi. Alifika mbele na kuamua kumrushia Eliki aliyedondoka chini kwa uoga. Nadhani ni vyema kama utalitunza mwenyewe. Ray yuko wapi? Sio Ray, ni Raya, alijibu Mrs. Muhammad. Bwana, msinichoshe na majina yenu yasiyokuwa nafupishika yose. Yuko wapi huyo mwanamke? Amekufuata mbona? Hujamuona? Amenifuata? Amenifuataje na nilikuwa nimemwacha nyumbani? Kama wewe umeshindwa kuvumilia namna Aisha alivyokuwa, itakuwa ni yeye baba Aisha? Aliuliza Mrs. Muhammad, na ni mara ya pili Mrs. Muhammad anamuita jina hilo Taimuli ambaye hata umakini wa kutilia kichwani hana kabisa. Sasa kwa nini ukawaruhusu watoke? Akauliza Taimuli akiwa anainua simu yake na kutaka kumpigia Dr. Raulia, ila aligundua bado hana namba zake. 0753. Alianza kutaja namba Mrs. Muhammad na Taimuli aliziandika kisha akampiga, ila simu ilitia pale pale ndani. Mama, kwa nini ukawaruhusu watoke? Asa ningekataza na mimi kichaa. Ulishinda kuwalilia? Ungetumia kichaa chako hata ugaragara chini. Ungeona namna alivyokuwa amechomoka hapa kama kimondo na huyo Aisha, hata sijui ungewezaje kuwadaka. Yaani mimi sipendi jamani kutiwa wasiwasi mwenzenu. Hapo hapo mlango ulifunguliwa na akamezama ndani Dr. Rauli aliyekuwa amevua viatu vyake na kuvitupa pale ndani. Ray. Sio Ray na wewe, ni Raya, alifoka Raulia. Sasa unamfokea nani? Akauliza Taimuri naye kwa kufoka. Embu niache bwana. Usinitibu hapa zaidi maana tayari nishatibuka huko nilikotoka. Alijibu Dr. Raulia na kwenda kumimina maji kwenye glasi na kutaka kunywa akiwa amesimama. Embu weka chini. Taimuli alimwaga ile glasi ya maji kabla hajaipeleka mdomoni. Tami, naomba hiyo glasi ya maji, nishakwambia tena usinitibue mimi zaidi hapa. Taimuli alijimwagia ile maji ya baridi kichwani. Mwisha tibuko hapo, usiniongeleshe ongeleshe hapa ujinga wako hapa. Taimuli aliweka ile glasi ya maji chini na kuanza kuondoka, ila alishtukia maji yakimwagikia mgongoni. Laulia alimwagia maji yaliyokuwa yamesalia kwenye jagi. Aligeuka na kumtazama Laulia aliyekuwa ameweka jagi chini na kumpusha akitoka zake nje. Mrs. Muhammad alicheka tu. Sasa hiyo hata haikuwa njia nzuri ya kuweza kumzuia kutokunywa maji. Ona, umeoga yote na ulijua tu kwamba atakumwagia ndio maana ukampa mgongo. Ah, si ni kafara tu ndio maana akajielewi. Alafu kameenda wapi na nguo zilizoloana hivyo? Nilishamkataza kabisa hivyo kujiloanisha na maji hivyo, alafu na kutoka nje anaenda kumuonesha nani vitu vyake huko? Akauliza Taimoli. Aisha, chukua kitenge hapo kamfunike mamako embu. Bibi, mbona unaongea kawaida? Akauliza Aisha. We chukua bwana kamfunike mamako mdogo na usimwambie chochote kile. Okay, alijibu Aisha na kutoka. Akabadilisha nguo na najijua kabisa dakika mbili tu tayari utaanza kupata mafua sasa hivi hapo. Taimuli alivua shati lake na mamake alimuuliza, kwa nini umemuoa Raulia? Aisee Mrs. Muhammad, hebu niache hebu basi. Au ukinipa sababu ya kumuoa nitakupa ukweli mmoja hivi. Taimuli alimtizama mama yake na kisha akamjibu, kwa sababu kakake ni Swahili. Hivyo tu. Hebu nieleze zaidi bana. Asina maelezo mengine. Aisha yuko hai. Mama, kweli yuko wapi? Asina maelezo mengine, alijibu Mrs. Muhammad, na alikuwa amechukua shati alilokuwa amemwagiwa maji Taimuli na kuingia nalo bafuni. Aisha ndo mwanamke wa Taimuli? Aliuliza Dr. Lauli akiwa anaingia ndani huku mkononi akiwa na kikombe cha maji ya vuguvugu kwa ajili ya Taimuli baada ya kumwagia maji ya baridi. Alifungua mlango na kumpatia glasi ile yenye maji ya vuguvugu. Umetia sare ya ulimao. Limao, alijibu Lauli na kwenda kuketi. Usiketi, kabadilishe nguo embo. Unavyoongea utazani unanipenda vile. Ajiusia Raulia na kumpita. Weraya, alita Taimuli na kumshika mkono. Una shida gani? Mbona kama kuna kitu kimekukera? Hivi kwa nini umenioa? Akauliza Raulia. Si kwa sababu nimekuoa, akajibu Taimuli na kushika glasi ya maji ambayo ilikuwa imebakia nusu. Hebu kunywa na wewe. Hebu kunywa nayo maji, mimi natoka nitachelewa kurudi. Unaenda wapi? Akauliza Raulia. Hilo sio swali la kumuuliza mwanaume, alijibu Taimuli na kuondoka zake.
Unaenda kumtafuta Aisha wako sasa eh? Mrs. Muhammad alitoka na kumshika bega. Mimi ni vyema kama nikuachia chumba na Taimuli. Dr. Ali aligeuka na kutizama nani ambaye anamsemesha. Ni mimi, najielewa Raulia. Alizungumza Mrs. Muhammad na kumalizia kwa kusema, asante kwa kuwa mama kwangu wakati wote huo. Upande mwingine wa simulizi, nilizani kwamba nitakuta na Raulia hapa. Alikuwa mwana Suhaila ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti chake, kwani Kasian alikuwa akimsubiria ofisini kwake. Kaa kaa usisimame. Kasian aliketi na kumrejesha ile cheki kwa anaitazama. Umeshindwa hata kazi rahisi kama hivyo kweli? Akauliza Swahili ambaye alikuwa anaivuta cheki yake pale. Yaani sio kwamba eti nimeshindwa. Yaani sio kwamba nimeshindwa. Kwa nini usinipe muda zaidi? Akauliza Kasian akiwa anarejesha ile cheki mikononi mwake. Take your time. Akamaanisha kwamba chukua huo muda. Kama utojali waweza kunipisha kwa sasa hivi, nina wagonjwa wako hapa nje wanahitaji kuingia hapa ndani. Sawa, asante kwa kunipa muda zaidi. Sawa. Alijibu Swahili na kumuonyeshea mlango ishara ya kwamba aende. Kasian akaondoka na Swahili alikunja sura yake kweli kweli. Ningekuwa mimi sio mtu wa haki na kutaka kukabidhisha mikononi mwa polisi, basi ungelikuwa ni marehemu siku ile ile nilivyogundua kwamba ulimfanyia ukatili namna hiyo mdogo wangu. Swahili alikumbuka namna jinsi alivyokuwa ameuona mwili wa mdogo wake ukiwa umeharibika vibaya sana kwa vipigo na hata usichana wake pia ukiwa umeharibika huku damu zikiwa zimetapakaa sehemu zake. Utalipa kwa hilo Kasian. Beatrice alikuwa ameketi mahali akiwa anatizama simu yake na juu pakiwa pana namba ya Taimur, akitabasamu kama amekumbuka alichokuwa ametumiwa na mwishowe aliamua kumpigia simu. Hello? Alibana sauti yake vilivyo. Naam, nani mwenzangu? Naitwa Beatrice, ni rafiki wake na Rae. Taimuri aling'ata lips zake na kukumbuka alichokuwa amekituma. Okay Beatrice, ndio nikusaidie nini Beatrice? Amna, nilikuwa nakupa tu salamu, wala hata sina kingine. Oh, asante. Basi baadaye kidogo nitakupigia, kwa sasa hivi niko busy kidogo. Sawa, bye Taimuri. Taimuri alikata simu. Yaani haya yote ni makosa ya huyo mwenda wazimu Raulia. Amenifanya mpaka picha zangu za siri nimemtumia mwanamke mwingine wakati nilikuwa namtumia yeye ili ajiongeze usiku. Anko naye yuko wapi sasa hivi? Hatimaye Taimuri alimuona anko wake ambaye alikuwa na baadhi ya makaratasi mkononi. Alimpigia honi na anko aliweza kuona pahala alipo Taimuri na gari lake. Alizama ndani na kumkabidhi yale makaratasi. Sijajua kwa nini unachunguza habari za kifo cha babako. Nilikwambia achana kabisa nayo mambo, yapo mengi sana ambayo yataibuka na yatakuumiza ujue. Huenda nikajua Aisha yuko wapi kupitia hapa. Nikiona siku baada ya mimi kuondoka baba alikuwa ameenda wapi na wapi hadi siku ya Aisha alipokuwa amepotea, basi nitajua wapi alipo. Alizungumza Taimuri. Aliguna tu anko, kwani kuna kitu ambacho alikuwa anakifahamu juu ya upoteaji wa Aisha. Kuna unachokifahamu? Siku kadhaa baada ya kuondoka wewe babako, alitafuta madawa na Aisha alikuwa katika hali yake ya kawaida tu, ila changamoto ni kwamba Aisha alikuwa ni mchumba wa Kasian. Aisha wangu mimi? Yeah, alikuwa mchumba wa Kasian, hata babako pia alikuwa akilifahamu hilo. Kashisha ikaja baba yako kumkataza Kasian asimuoe Aisha bila kumpa sababu ambayo ilikuwa inaeleweka. Aisha alipokuwa ameambiwa kuhusu wewe, basi alikubaliana na hilo na alikuwa ameanza kujiweka mbali kabisa na Kasian. Lakini haikupita muda mwingi, Mwantumu na mama yake wakaanza vitimbwi baada ya Mwantumu kugundua kwamba ana mimba ya Kasian. Kiufupi ni kwamba yalitokea mengi mengi hadi yaliyokuwa yamepelekea kifo cha babako na shangazi yake Aisha. Unamwona yule mwanaume anaishi na mamake na Aisha kule ndani? Yule Mahabuba? Aliuliza Taimol. Ndio, alikuwa ni mjomba wake na Aisha. Yaani mama Aisha analala na mume wa wifi yake. He? Alishangaa kweli kweli Taimol. Mamako ameniambia umemuoa Raulia. Kumbe hata ulifahamu kabisa kama mama ni mzima. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya mamako kuachwa akiwa yuko hai na homa hasidi wa nyumba ile. Ila nina ushauri yangu. Kwa nini usisahau kuhusu Aisha kisha ukaanzisha mahusiano na Raulia? Sio rahisi kumsahau mwanamke wako wa mwanzo uliyempenda, kama ambavyo wewe hapo huwezi kumsahau mama Kasian. Taimuri, stop it. Mimi sio muoga kama wewe. Siwezi kumwachia mwanaume mwingine mwanamke ninayempenda, alijibu Taimuri. Kuna kipindi kitafika na utaona ni vyema kumwacha unayempenda aende kwa anayempenda. Angalishuka kwenye gari na kumwacha Taimuri ndani yake.
Nitajua tu kama Aisha yuko hai au amefariki. Kama amefariki, kila aliyekuwa ameshiriki katika hilo atakufa pia. Message ilikuwa imeingia kwa Taimuri na ilikuwa ni message yenye taarifa za Raulia. Huyu mbona anatumatuma taarifa kwa kurudiarudia? Si alishanitumia kwenye PC tayari? Alifungua taarifa zile za Raulia na alikutana na jina la mwanae, Chimami. Alitazama ile picha na kujiuliza, mbona nafanana na Kasiani wewe? Au naona vibaya? Hapana bwana, hii ni sura ya Kasiani kabisa. Kwa hiyo Laulia na Kasiani alisha kujiuliza hivyo asipate jibu sahihi. Upande mwingine wa simulizi, Dokta aliita Kasiani na kugonga mlango wa chumbani. Karibu. Kasiani aliingia ndani na kushukuru. Aliuliza Kasiani baada ya kumuona Laulia akiwa amesimama dirishani na kutizama nje. Hamna, karibu, alijibu Laulia na kufunga madirisha, ila wakati akiwa anafunga naye Taimuri aliingia, hivyo alibahatika kuona madirisha akiwa anafungwa. Alikuwa anakusubiria au? Aliuliza Taimuri kwa anajichekesha. Anajua uko hapa kwa ajili yangu mimi na sio kwa ajili ya Taimuri. Sasa nataka nikupe nafasi ya mwisho, mpe Taimuri talaka kisha nitakuwa kama mke wa pili. Dr. Laulia alijikuta akiwa anamtizama tu kwa hasira pasina kumwambia chochote kile. Haya sawa, nitampa Mwantumu talaka na kisha wewe mpe Taimuri talaka alafu tuoane. Maneno yalimfikia Taimuri ambaye alikuwa yuko mlangoni. Kweli? Akauliza Laulia. Ya, wewe ni kudanganya sasa. Basi kamilisha process zako za kumpa Mwantumu talaka na baada ya hapo mimi nitampa Taimuri talaka kisha tutakuwa pamoja. Alitoa jawabu hilo Laulia bila hata kujua kwamba Taimuri alikuwa anayasikia maelezo hayo. He, ba mdogo umerudi? Akauliza Aisha na kufanya maongezi baina ya Laulia na Kasiani kukati hapo hapo. Taimuri aliita Dr. Laulia kwa furaha kweli kweli na kutoka nje. Mlikuwa mnafanya nini huko ndani? Akauliza Taimuri. Hamna, Kasiani tulikuwa akikutafuta. Kasiani, unahitaji nini? Alikataa Laulia. Alikuwa anasemaje? Akauliza Taimuri. Kwamba unipe talaka kisha nioe. We Laulia? Akauliza na kushangaa kwa pamoja Kasiani, kwani hakutegemea kama Laulia atasema aliyokuwa amemwambia. Mshenzi wewe. Taimuri alimtukana Laulia kimoyomoyo tu. Mshenzi wewe. Taimuri alimtukana Laulia kimoyomoyo tu, silo kumrejesha tabasamu usoni mwake. Na ukamjibuje? Akauliza Taimuri akijiigizia kama amechukia. Aanze kumpa mkewe talaka. Wewe Mwantumu wewe. Dokta aliita Kasiani akiwa anataka kumshika Laulia kwa ajili ya kumfunga mdomo wake, na Taimuri alivuta hivyo kufanya Kasiani kukosa balasi na kudondoka chini. Asa Mwantumu unamuita wa nini hapa? Aanze kumpa mkewe talaka kwanza. Wewe Mwantumu wewe. Dokta aliita Kasiani akitaka kumshika Laulia kwa ajili ya kumfunga mdomo wake, na Taimuri alimvuta hivyo kufanya Kasiani kukosa balasi na kudondoka chini. Asa Mwantumu unamuita wa nini hapa? Kwanza nilikuwa nakutania tu. Nitawezaje kulala na mwanamke aliyelala mdogo wangu? Alianza kujitetea Kasiani. Utajua mwenyewe, alijibu Laulia na kukunja mikono yake. Shika hii hapa. Taimuri alimpatia kimfuko kidogo alichokuwa amekuja nacho. Ingia chumbani na Aisha. Laulia alimshika Aisha mkono na kuingia zao chumbani. Amka bro, alimuita Kasiani baada ya kuhakikisha kwamba mlango umefungwa. Kasiani alipokuwa ameamka tu alikutanishwa na ngumi nzito iliyompeleka chini tena kwa mara nyingine, huku damu zikianza kumtoka mdomoni. Cheza na vyote, usicheze na moyo wa mke wangu. And hii iwe ni mara ya mwisho kabisa Kasiani. Aise, nitakuumiza vibaya sana. Sitaki mazoea na mke wangu. Amani bro, hata usiwaze, alijibu Kasiani na kufutafuta damu zake mdomoni. Asitarajii kukuona katika huu mlango tena. Taimuri alizama ndani na kumkuta Laulia akiwa ameweka mzigo aliompatia mezani, huku yeye akiwa ameketi kwenye kochi na Aisha akiwa amelalia mapajani, huku akiwa anamwimbia nyimbo kwa ajili ya kulala. Taimuri alimuonyesha ishara ya kwamba anaingia bafuni. Sawa, alijibu kwa kichwa Laulia. Wiki cha vipi jamani, mbona mnakuwa mnamwachia mpaka anaingia jikoni? Akauliza Mwantumu, na Mrs. Muhammad alimuuliza na yeye. Una uhakika mimi ni kichaa? Aliweka maziwa kwenye glasi na kuinua macho yake akimtizama. Mwantumu alipata gagaziko kwa sekunde kadhaa akiwa haamini alichokuwa amekisikia wala kukiona. Mama, mama, nini nawe kelele usiku bana? Nachoshwa sana na kelele za mchana mie. Aliingia ndani mama Aisha. Hey, hivi kwa nini mnakuwa mruhusu huyu kijana zurura ndani lakini jamani? Butla, Butla. Yes ma'am, alikuja Butla na kutoa heshima. Naomba kuanzia sasa hivi na kuendelea huyu mwenda wazimu mfungie chumbani kwake na mtu yoyote asifungue mlango. Maisha alishangaa baada ya kuona hajibiwi na Butla chochote kile na mwanae alikuwa akimvuta vuta mkono.
Hivi hujanisikia au? Mwanangu anamuogopa yule, embu mtoe hapa. Halafu chukua hiyo glasi ya maziwa mpelekee mabuba wangu kule ndani. Bado bila kufanya chochote kile. Hivi unanisikia? Anakusikia lakini hawezi kufanya hivyo. Kama wewe unaweza kufanya hivyo basi niko hapa, njoo nitoe. Mungu wangu, alishangaa Mama Aisha na Mwantumu alimtaka Butila aondoke na kuapisha. Mrs. Muhammad alibeba maziwa yake na kuondoka akiwacha pale wakiwa wameshikana kwa kama kumbikumbi. Mwantumu, ni amepona ukichaa? Akauliza Mama Aisha na Mwantumu alimjibu, nadhani dawa zimeisha nguvu. Tunapaswa kumtafuta babu. Ndio, fanya haraka sana sasa hivi. Simu yangu iko chumbani. Iko wapi ya kwako? Maisha alitoa simu yake na kumpatia mwanae. Aliandika namba za babu kutoka kichwani na kumpigia simu. Halo, uko wapi? Nadhani tunahitaji kuonana. Kuna nini kwani? Mimi nimeshaanza kutumia hela zangu bana. Mrs. Muhammad amepona ukichaa. What? Akauliza babu na kuweka glasi yake yenye kinywaji chini, kisha akawa amewataka mabinti watatu waliokuwa wako wanamhudumia kuondoka na kuzima mziki kabisa. Mwantumu, umeniambiaje? Yule mama ambaye siku tunamleta Aisha kwa ajili ya kafara alitufuata nyuma ukamfanya akawa kichaa amepona. Hapana bana, huo ni uongo. Hebu leta niongee naye. Mama Aisha alichukua simu. Babu, nadhani kama huyo amepona ukichaa basi hata hizo pesa unazokulia starehe hapo zitakatikia hapo hapo. Kumbuka najua kwamba wewe ndo ambaye unaye Aisha, na akishamwambia Taimuri basi habari zetu wote zimeishia hapo hapo. Anashangaa sijawahi kutoaga dawa mimi. Ikafanya kazi nusu, maana huyo alipaswa kuwa kichaa hadi anapoingia kaburini. Inakuwaje mnaniambia kwamba itamepona kichaa? Labda kama dawa haziwezi kufanya kazi, ila aliamua kuigiza tu kwamba ni kichaa. Nini hazikufanya kazi? Aya, upande mwingine wa simulizi. Aya, nipeni mjukuu wangu mimi muda wa kulala sasa hivi bana. Mrs. Muhammad aliongea kimbeba Aisha, naye Taimuri akatoka bafuni. Mnaenda wapi tena usiku? Tunawachia chumba na ndoa wapi? Alijibu Mrs. Muhammad na kuondoka zake akiwaacha. Hii kuondoka na wenyewe tu, akauliza Taimuri. Ndio, ila tushakubaliana hatufanyi chochote kile. Anisha kwambia sipatana na design yako wewe. Na iwe hivyo. Alijibu Lauri anakwenda akimpushi na kisha kama jitupia kitandani kwa hasira kweli kweli. Alafu ujue mimi sikuelewi. Sasa hapo kwa mfano umekasirika nini? Ezima hata nataka kulala. Alijibu Lauri na kujifunika gubigubi. Simu ya Taimuri iliita na alifuata. Halo Taimuri. Naam. Jamani, mbona hujanipigia? Akauliza Beatrice. Samahani, nani mwenzangu? Jamani Taimuri, mimi Beatrice. Ah, samahani. Muda ule nilikuwa na haraka kidogo, kwa hiyo sikuweza kusave namba yako. Hata hivyo, waweza kuzungumza na Raya. Uko na Raya hapo? Akauliza akiwa anashangaa Beatrice. Laulia, shika simu zungumza na Beatrice hapo. Beatrice aliuliza akiwa anashangaa. Halo. Halo Beatrice, kuna tatizo? Hapana, nimejaribu tu kupigia kwenye simu yako ila sijakupata, nikasema nimtafute Taimuri muda huu hapa, atakuwepo karibu na wewe. Mbona simu yangu iko hewani? Akauliza Laulia akiwa anatazama simu yake. Basi huenda network, hata hivyo sina cha maana, nilikuwa nakupa tu hai. Ah, haya asante. Alikata simu Laulia na kushangaa kweli kweli. Taimuri alipanda kitandani. Wewe, mbona unapanda kitandani? Hey, kwa nini unatakaje? Akauliza Taimuri akiwa anashangaa. Kalale chini kule. Yaani kitanda futi 6 kwa 6 bado nikalale chini. Una wazimu wewe. Alafu nikukumbushe hiki chumba ni cha kwangu. Ah, basi ngoja mimi nikalale zangu chini. Laulia alitoka kitandani na kwenda kulala alipo kwa malala Taimuri jana. Hivi lakini haya mengine mbona ni majaribu haya? Aliinuka na kwenda kumbeba na shuka lake kisha akamtupia kitandani. Lala basi hapo mwenye ulizike lafa wewe. Taimuri aliitalaya baada ya kuona Taimuri anakusanya mto. Toa password kwenye simu yako. Ha? Alishangaa Taimuri kwani alijua anaitiwa baki kitandani. Taimuri alitoa na kumrushia. Utalala hapa leo kitandani kwa sababu tu umetii amri yangu mimi. Lauli aliwasha data na kuingia WhatsApp, alikuta Beatrice kajitumisha mapicha huko, alimblock na kufuta bila hata kufungua. Kwa laini zote anazojua za Beatrice aliziblock zote. Unaweza kukaa mbali na Beatrice? Asipendagi mwanamke mwembamba vile mimi. Alijibu Taimuri na kumuuliza kama alikuwa amemaliza kukagua. Laulia alimrudishia simu na Taimuri aliiweka kwenye bedside pale kisha kama amemsogelea Laulia. Nini? Tuliza huu mzigo hapa na kukumbatia kwa sababu najua usiku utasikia baridi kali sana.
Taimuri alisindikiza maneno yake kibao kwa kiuchokozi tu kaliko ametoa kwenye sehemu za kukalia za Laulia. Raya, abe, nikizidiwa usiku na kubaka. Aliyasema hayo Taimuri na kumsogelea zaidi akiwa amemkumbatia barabara Laulia. Nikizidiwa usiku na kubaka. Aliyasema hayo Taimuri na kumsogelea zaidi akiwa amemkumbatia barabara, na Laulia aliishia kujichekesha tu ndani ya moyo wake. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Iko Wapi Huruma Yako Ewe Mama Yangu. Basi huko ndani Mrs. Muhammad kashaharibu mambo. Kaonekana kwamba hajawahi kuwa kichaa hata siku moja, na mganga kathibitisha hilo kwamba kama amepona basi hajawahi kuugua. Kwa sababu dawa zangu mtu akiugua haponagi. Kwa kama mna kwamba anaongea na amepona basi wewe hajawahi kuugua hata siku moja. Nakumbuka mambo mengi walikuwa wanayafanya kwa macho yao, alikuwa anawaona na kuigizia tu kwamba yeye ni kichaa, akijua kwamba ni kichaa. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anashuhudia mambo mengi sana. Kwa kama ni ufuska wote ushahidi anao. Lakini bwana Taimuri huyu anamtafuta Aisha ambaye kashapata wake kwamba ni mzima, anataka kujua anapatikana wapi, lakini tayari kashazama kwa Laulia na hapo anamchapa vibao vya makalio. Ilikuwaje ikawaje? Tuwe pamoja katika sehemu ya 4. Iko Wapi Huruma Yako Ewe Mama Yangu. Tutapata kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Salum Rashid Ramadhan, director ni kutoka Simulizi Mix, ndo nakusimulia. Tukutane huko kwa burudani zaidi.